Ya Machakos na viongozi wengine wamejitokeza kumtetea Kalonzo na kusema kuwa atakuwa debeni mwaka 2027. Siasa zikiendelea kuchacha kati yake na Rais William Ruto, wamesema rais anadanganywa na viongozi wachache kuhusu Kalonzo Musyoka kujinufaisha wao wenyewe, lakini hawezi kuingia Ukambani na kujinyakulia kura bila kiongozi wa Wiper. Wamezungumza haya katika eneo la Mlolongo, Machakos.
Musyoka. Kalonzo Musyoka.
Siku za hivi karibuni mikwaruzano ya kisiasa imeshuhudiwa kati ya Rais William Ruto na kiongozi wa chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka.
40 years barabara bado ni vumbi. Unahitaji miaka ngapi ndio utengeneze barabara kwanza ya kwenda kwako? Wachana na hii ya Kenya. Hii ya Kenya ni complicated, huwezi kujua. Ya kwenda kwako peke yake lini? How many years? Bado nangojea majibu, hajanijibu. Akinijibu nitajua vile ya kumwambia.
Sasa viongozi wa Ukambani wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti wamejitokeza kumtetea Kalonzo Musyoka wakisema kwamba Rais Ruto anadanganywa na viongozi Ukambani, lengo likiwa ni kuharibia Kalonzo Musyoka.
Tumshike His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka mkono, na mimi nimwambie hakuna kunyamaza, saa ingine ni jibu. Hata kunyamaza ni nini? Hata kunyamaza ni nini? Ni jibu. Kuna wale amepata Wakamba wengine hapa, eh? Kazi yao ni kwenda kumdanganya, kumwambia zile vitu za kuja kuharibia Wakamba wale wengine ground. Na sasa ile His Excellency anasema wajinga wao ndio wajinga namba, si ndio? Hata ile vitu anamwambia president, anasema maneno ya Ukambani ni ya kumfanya hata president aonekane ni kama ajui ni nini anasema.
Wavinya akisema kuwa eneo la Ukambani liko pamoja nyuma ya Kalonzo Musyoka na ikiwa anataka kuingia Ukambani lazima apitie kwake, ila hilo halitawezekana kwani Kalonzo ameamua kuwa debeni mwaka 2027.
Pesa yako tu wanatumia bure, wacha kuwapatia pesa, wanakudanganya kwa sababu hapa Ukambani ni locked. Ukambani ni kwa Kalonzo, si ndio? Na Mheshimiwa Rais kwa heshima tu, Mheshimiwa Rais kwa heshima, kama unataka kuingia Ukambani, tafuta kinara wetu His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, lakini na yeye ameamua kuwa rais wa sita wa Kenya, si ndio? Yeye ameamua kuwa nini? Kalonzo the six, Kalonzo the Wiper, Wiper, sema Komboa Kenya, Wiper.
Aidha, wamedokeza kwamba barabara ambayo rais anasema alizindua ilizinduliwa na Kalonzo Musyoka mwaka 2011 na wakati waliingia mamlakani wakakatiza ufadhili wake.
Ile barabara anasema Kalonzo atajenga pale, tuko na evidence. Mwaka wa 2011 mwezi wa 4 tarehe 11 Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alikuwa pale Kibwezi akiwa na the current CS wa trade mwenye anaitwa Lee Kinyanjui. Wakati ule alikuwa waziri wa barabara katika nchi ya Kenya, na walienda kulaunch ile barabara ndio ianze kutengenezwa. Wakati serikali ya Ruto na Uhuru iliingia, wakazima pesa kwa ile barabara. Ndio Ruto anazunguka zunguka hapa akisema Kalonzo hawezi panga barabara. Wacha nikwambie, tofauti ya Kalonzo na wewe ni kama mchana na usiku.
Na tukisalia na hayo ya siasa ni kwamba